E bana, mambo yako yanaendaje? Hope weekend yako ilikuwa poa kabisa na hatimaye leo tumeianza Jumatatu nyingine kabisa katika mchaka mchaka wa work days. Ni kupambana tu, kufanya kazi tu, kama rais wetu anavyotuamuru kwamba sawa, corona ipo lakini haituzuii kuchakalika kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa tu ni kuchukua tahadhari na maelekezo kutoka kwa mashirika husika ama na vile vitu ambavyo tumeelekezwa kufanya na vitu vingine kama hivyo. Hope tutakuwa poa very soon. Anyway, nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena ndani ya siku nyingine tena na muda mwingine tena, ikiwa kama kawaida ukisikia hii sauti yangu hapa, basi jua kabisa nimekuletea habari kadha wa kadha kutoka sehemu tofauti tofauti ama kutoka kwenye vyanzo vya habari mbalimbali, especially Instagram ama IG. Huko ndo mengi sana huwa yanajadiliwa bana, na mimi kwa kuwa si mchoyo huwa natoa huko, ninapoyatoa then nakuletea huku ili tuweze kujadili na ili ni kushirikisha na tuweze kujadiliana kwamba jambo hili linakuwa namna gani, vipi, na je ni kweli ama si kweli, na je kuna ushauri gani unampatia mhusika na vitu vingine kama hivyo. Karibu basi, cha kufanya kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo kwa ku na chini ya hii video utakutana na neno la subscribe, utalibofya, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele ama notification bell, pia utaibofya. Yeah. Iko hivi, taarifa ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na Wema Sepetu ama msanii maarufu wa Bongo Movie Wema Isaac Sepetu. Of course kuna taarifa ambayo ilisambaa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kwamba Wema kupata majanga, yani kupata kipondo ama kipigo, akidaiwa kutoka, akidaiwa amedate ama ametoka ama alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamume wa mtu ama mume wa mtu, hivyo ikaeleza kwamba amelazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na kipigo hiko. Hivyo hiyo taarifa ilizua taharuki miongoni mwa mashabiki zake. Of course hii ni kama hujawahi kusikia, ni taarifa kidogo ambayo ni chachu. Unajua kuna tamu, chachu na chungu. Sasa hii ni chachu lakini inaelekea kwenye uchungu, hasa kwa wale mashabiki ambao wanafuatilia sana Wema na wanapenda sana kuona Wema basi hapitii katika changamoto hizi za hatari hatari. Wanapenda kila muda Wema muone na tabasamu, muone Wema anaendelea kufanya mambo yake vizuri kabisa bila kupata haya majanga kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila mmoja anaijua historia ya Wema Sepetu. Hivyo ukija tena kurudi huku kwenye majanga unaona da, yani inabidi yani uendelee vile au kuhisi kitu fulani hivi kwa cha kuumiza na kumuonea huruma kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni taarifa ambayo ilieleza hivyo na ilisemekana. Sasa hapa nimekujia na baadhi ya sababu hizo na kitu ambacho kilisababisha mpaka Wema apate hayo majanga na mpaka kulazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Anyway, sio kwamba nazungumza yangu, ni kwamba kuna sehemu fulani hivi hizi taarifa tumezipata nazo ni kama uvumishi tu, hivyo nimekuletea kwako, huenda wewe ukawa na vile ukawa na wewe umesikia ama unajua ukweli ama ni nini. Unajua binadamu bana, unaweza ukamdharau mtu kumbe ndo anajua kila kitu, na kwa namna moja ama nyingine ndio maana huwa nakusogezea ili tuweze kushirikishana mawazo. So mapema kabisa wiki iliyopita kwenye mitandao ya kijamii ilisambaa taarifa hiyo, huku kundi la vijana likitajwa kumvamia star huyo Wema Sepetu huko nyumbani kwake na kushambuliwa kwa madai ya kuiba mume wa mtu. Mume wa mtu sumu jamani. So kwa taarifa hiyo, mwanamke ambaye sitolitaja jina lake alitajwa kushikiliwa na jeshi la polisi na kukiri kabisa kuwatumia vijana hao kumpa kipigo Wema baada ya kunasa mawasiliano kati yake na mume wa mtuhumiwa. So unaona sasa, yani ni kwamba hajafumaniwa, kwamba unajua hakuna kitu kibaya kama ile kufumaniwa, yani kwamba ni kweli kabisa dhahiri umekutwa na mwanamume wa mtu. Tena sio kwamba umekaa naye tu, bali kuna zile saini fulani hivi au action fulani hivi ambazo mnakuwa mnazifanya, reaction fulani hivi ambazo mnakuwa mnazifanya ambazo zinaashiria kabisa hawa wanatoka kimapenzi au wako kwenye mahusiano. Either unaweza ukamkuta wanakisiana ama wamekaa mapozi fulani hivi amazing, au wako vile wanafanya mambo ya kikubwa, na unaweza kusema kwamba hapa ni kweli kabisa hawa ni moja kwa moja, yani bila kupinga, yani ni kweli usiopingika, hawa ni watu ambao wanatoka. Sasa kumbe huyu alinasa tu mawasiliano kati yake na mume wa mtumiani kati ya Wema Sepetu na huyo mwanamume, unajua. So hapo ndipo hofu na maneno mengi yani kusambaa na vitu vingine kama hivyo, na mpaka huyu kutuma watu kwa ajili ya kufanya nini, ya kumpiga kipigo Wema. Yani inasemekana kwamba Wema kachapika mpaka akawa hajielewi na kuwa katika hali ya kwamba yani ni kwamba unajua unaweza ukapigwa afu mpaka network zote zikatoka, kwa sababu mtu mpaka kupelekwa hospitali unajua kabisa kwamba ni alikuwa na maumivu na aliumia kuhusu iko kipigo. Kwa kama ni vijana ambao wana manguvu yao alikodishwa, of course alikula kipigo cha alikula kipigo cha yani si cha nchi hiyo. So lakini watu walijaribu, chanzo fulani cha habari kilijaribu kufuatilia ukubwa wa tukio ama ukweli wa tukio hilo na kugundua jambo fulani hivi. Huyu mwanamke naye sijui alikuwa na akili gani, kwamba yani issue ambayo ilielezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyo mwanamke alitumia application fulani hivi ambayo kwa jina linahifadhiwa. Kwa sababu hiyo basi imedhihirika kwanza kwamba hiyo application ni ya uongo. Of course kuwa ni ya uongo aliyetumia kunasa mawasiliano ya Wema na mume wake. Nakumbuka siku hizi kuna application nyingi nyingi, yani nyingi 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 ambazo wetu tunaambiwa kwamba hii application unaweza ukananilia kujua kwamba zile chatting zote, kujua kwamba mwanamume wako au mwanamke wako anakuchiti, au kuchukua SMS zote ama kusoma SMS zote kutoka kwa mpenzi wako ili ugundue nini. Unajua kuna vitu vingine bana ni kupeana pressure tu. Of course kumbe sasa application nyingine huwa ni za uongo. Sawa, unazitumia ili kuweza kugundua kwamba mume wako anakuchiti ama mke wako anakuchiti au boyfriend wako anakuchiti ama girlfriend wako anakuchiti. Kumbe sasa ni za uongo. Unaweza ukaletewa yes anakuchiti na tena anatoka na mtu fulani, kumbe sio. Sasa huyo mwanamke bana alitumia hiyo application ambayo ni ya uongo na ambayo vile vile hatuwezi kuitaja, na ndiyo iliyotumia kunasa mawasiliano kati ya Wema na mume wake. Yani kwamba alitumia hiyo application then kwenye simu ya mume wake, sasa akakuta message kutoka kwa Wema Sepetu. Jamani, jamani, jamani. So aidha, baada ya kile kilichodaiwa mtuhumiwa huyo sasa, ambaye huyo aliyetiwa hatiani, huyo mwanamke ambaye aliwatuma watu kumpiga kipigo Wema, alikodi vijana ambao walikwenda nyumbani kwa Wema na kumfanyia mbaya mbaya mbaya, ambapo baadaye jeshi la polisi lilimtaiti ama lilimshikilia kinoma mpaka mwanamama huyo mwanamke huyo alikiri kosa na kusema, bwana, ni kweli mimi nilituma vijana na sababu ilikuwa hii hii hii, mimi nilitumia application hii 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 katika ndio nikagundua kwamba mume wangu anafanya nini, ana mawasiliano na Wema Sepetu ambao ni mawasiliano ama ni yanahusiana na mahusiano ya kimapenzi. Ndio maana akashikwa hasira kwa namna moja ama nyingine na kwenda kumpata Wema huko na kukodi kikosi cha maangamizi ya kwenda huko kumfuata Wema na kumpiga kipigo. Aise. So iko hivyo jamani. Kwa huyo mwanadada inasemekana kwamba ameshashikiliwa na vyombo vya usalama, lakini vile vile hope hii habari ina ukubwa wake kidogo, lakini issue ndo hivyo. Sasa hii issue imezua sintofahamu kwa sababu mpaka sasa hivi wengi bado hawaielewi elewi. Hivyo mimi nimekuletea tu design fulani hivi kama ni uvumi fulani ama inasemekana, japokuwa ni vyombo vikubwa kidogo vimeripoti, na ndio maana na mimi nimekuja kukuletea. Kwa hiyo sielewi kama Wema Sepetu tayari yuko na sasa hivi yuko na hali gani, kwamba bado yuko hospital ama ni vipi, na je kwa kipigo ni cha kweli ama ni vipi? Na hapa sasa kama wewe mwanamke ni kweli ameshajulikana, basi mwanamke naye anatakiwa vile vile, yani ni kichapo ama jeshi la polisi vile vile lifanye vile litakavyofanya, ili kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama kufanya vitu ambavyo havistahili. Unajua sasa wewe kitu hauna uhakika nacho, alafu umetumia application ya uongo bila ya mwenyewe kujua, na hata huyo mwenye application mwenyewe sasa sijui achukuliwe hatua, sijui ni vipi, mimi I don't know, lakini ndio hivyo bana. Kumbe yule mwanamke application alikuwa anaitumia ni ya uongo kabisa katika kunasa mawasiliano ambayo ili kujua kwamba mume wake anachepuka ama ni vipi, na kweli akaja kujua mume wake anachepuka, alafu anachepuka na nani sasa? Da Wema Sepetu. Bana, star Wema Sepetu jamani. Kwa inasemekana hivyo bana, alitoka na mume wa mtu hivyo akapigwa vipigo. Lakini kwa upande mwingine huku tunapata kuona kabisa huyo mwanamke ambaye alituma vijana wampige Wema Sepetu, na yeye pia yani hizo taarifa alizokuwa amezipata Kwamba mume wake anadate na Wema Sepetu ni design fulani hivi hazijakaa sawa, yani kiuchunguzi ulivyofanywa, yani kuna mambo fulani hivi hayakuwa sawa, na application aliyotumia ni ya uongo, inadanganya danganya kwamba unaweza ukaambia mume wako anatokana na nani na nani na Tiwa Savage, au unaambia mume wako anatoka na nani sijui wewe unajua, kwa wale watu wakubwa wakubwa. Sasa sijui utaenda kumfuata huko Tiwa Savage alipo ama ni vipi, kumbe inakuwa ni nini, ni kitu cha uongo. Kwa tuwe makini of course na hii mitandao ambayo inatumika, si mingine si ya kweli, kutuletea pressure tu. Lakini hivi inakuwaje? Unajua mimi bana, kuna watu ambao wanajitakiaga pressure tu na matatizo ya bure. Sasa unajua mimi kitu cha kumlinda mpenzi wako ama kumlinda mume wako kiasi cha kwamba mpaka unatumia hizo application katika kunasa au kupata zile message zote, ujue kabisa anawasiliana na nani na nani na nani na nani na imekuwaje. Jamani, jamani. Anyway, sijui mtazamo wako utakuwa ni vipi kuhusiana na hii habari. Je, na wewe unafahamu kitu gani? Je, ushai kusikia udambu udambu sehemu yoyote ama ni vipi? Nakupa uhuru kudrop comment yako, basi maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hii news. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.